Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Of course, me, myself and I name is Kwisha de la Rosa. Of course, niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukuletea all the information and update ama ya matukio tofauti tofauti ambayo yanakuwa yametrend katika mitandao ya kijamii, most especially Instagram kule. Sasa today the big story ni kuhusiana na Queen Darleen, the first queen kutoka katika record label ya WCB. Yes, amethibitisha kuachana na mume wake. Yes, as we know, Queen Darleen alikuwa yuko katika ndoa na mume wake ambaye anajulikana kwa jina la Isihaka Mtoro, right? Yes, lakini mbali na hayo tulikuwa tunafahamu kwamba Queen Darleen alikuwa ni mke wa pili. Yes, Isihaka Mtoro alikuwa na mke wake wa kwanza, lakini alipomuoa Queen Darleen alikuwa ni mke wake wa pili. Sasa Queen Darleen kupitia katika page yake ya Instagram, I mean kule katika Insta story yake, amepost na kuandika hivi: nimekubali kumwacha mtu ninayempenda ili kumlinda mtu ninayempenda zaidi. Nampenda sana mwanangu Balkis Isihaka Mtoro. Wakubwa wenzangu mtanielewa. Akawa ameweka na emoji ya kushukuru, umeona bana. So akiwa amethibitisha kwamba it's true, yeye pamoja na aliyekuwa mume wake Bwana Isihaka Mtoro wameachana, umeona bana. So bado haijajulikana actually. Tunafahamu ndoa za Kiislamu, talaka inakuwaga si moja bali talaka zote tatu. So we don't know kitu gani ambacho kimetokea kati ya wawili hawa na imepelekea nini mpaka Queen Darleen alisemaga yeye hang'oki. Oh my God. So hizi vitu hazitaji hasira. So amethibitisha hilo, lakini in spite of all that amekiri kwamba bado anampenda sana mume wake, lakini anampenda mume wake to the point ya kufa, yani anampenda mume wake kufa. So we don't know actually kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati mpaka Isihaka pamoja na mtu mzima Queen Darleen ndoa ya kuvunjika. Lakini tukaenda mbali Bongo Plus TV na kupitia katika page ya mtu mzima Isihaka Mtoro ambaye alikuwa ni mume wake na Queen Darleen, na tulikuta ameposti posti ameandika, halimkuti mtu jambo mpaka alichume mwenyewe kwa mikono yake. Yani kwamba jambo halimkuti mtu mpaka alifanye yeye mwenyewe na mikono yake. So hapo tunaendelea kuunganisha dots kwamba ni kitu gani Queen Darleen ambacho atakachokuwa amekifanya mpaka kupelekea ndoa yake kuvunjika. So hii caption inaonyesha kwamba Queen Darleen yeye ndiyo sababu ya ndoa yake kuvunjika. So bado hatujajua what happened, kitu gani ambacho kimetokea hapa katikati mpaka Queen Darleen pamoja na mume wake kuachana. Yes, of course, me, myself and I name is Kwisha de la Rose. For more information and updates, usisahau kukaa karibu na page zetu za Instagram as well as Facebook, kule kote tunajulikana kama Bongo Plus TV.